Ezekiel 21 mstari wa 26 anasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka. Nitapindua, nitapindua, nitapindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Haleluya. Mungu anampa Ezekiel kazi, pamoja na kwamba ninataka kufanya kitu, lakini kiondoe kilemba, yavue mavazi haya. Wewe ni jukumu lako la kufanya kile Mungu alichokuambia. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine wamewekewa vilemba kwenye biashara, hata afanye biashara gani, hakuna, ni giza, ni kilemba. Wengine wamewekewa kilemba cha magonjwa, hata ajitahidije, lakini lazima leo atabadilisha nao, ni miguu, ni mgongo, ni kilemba kinachokuzuia usipite. Lakini Roho Mtakatifu anaposema, Mungu anaposema, anasema lakini katika ukishaondoa hicho kilemba wewe, mimi nitaingia, nitapindua, nitapindua mpaka utakapomiliki haki yako, mpaka utakapomiliki ndoa yako, mpaka utakapoketi kwa ajili ya watoto wako, mpaka watakapoolewa, mpaka kazi yako itakapokuwa imara, mpaka utakapomiliki nyumba yako. Anasema nitapindua, hivyo hivyo nitapindua. Maana yake hii haihitaji maombi ya kawaida, rafiki yangu. Lazima katika hili ukae rohoni uelewe. Nilikwambia toka mwanzo, maombi ni vita na ni kazi, ni ofisi. Kama Mungu mwenyewe ndo anasema kiondoe kilemba, ondoa hiyo taji. Maana ya taji ni utukufu, ni heshima, si ndio? Maana yake chochote kilichojiinua juu ya maisha yako, kikasimama juu ya heshima yako, kikasimama juu ya maendeleo yako, kikasimama juu ya afya yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, anasema kiondoe. Ni wewe utaondoaje? Kwa maombi. Alafu nitapindua mpaka utakapoketi. Kwa kuna mtu anaweza akawa maisha yake yote ni mtu mkuu, Mungu ameweka kitu kikuu ndani yake, lakini mpaka leo hajawahi kuvimiliki. Kwa nini? Kuna mwenye kilemba amekaa, kuna mwenye taji, ana heshima, ana neno lake moja tu ambalo akilitamka kila mtu anamsikia. Yeye mwenye haki hayupo kwenye nafasi. Inua mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, neno lako linasema asubuhi ya leo niondoe kila kilemba, kila taji, kila heshima aliyopewa yule ambaye amesimama kwenye nafasi yangu, kwenye kazi yangu, kwenye watoto wangu, kwenye biashara yangu. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo kila kilemba, kila uharibifu uliosimama kwenye nafasi yangu, kwenye nchi yangu, kwenye kazi yangu, kwenye eneo langu, nyumbani kwangu, kwa watoto wangu, kwenye ukoo wangu, hicho kilemba cha uharibifu, hicho kilemba cha giza, asubuhi ya leo ninapindua, ninapindua, hakitakuwa, ninapindua, ninapindua, ninaondoa, ninapindua, ninaondoa, ninapindua, ninaondoa, ninapindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyekalia heshima yangu, nafasi yangu, kibali changu, watoto wangu, nuru yangu, afya yangu, napindua leo, napindua leo, pindua tena, pindua tena, hakitakuwa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ulivyoomba kwa ajili ya nafasi yako, kwa mstari huo huo tunapindua kila uharibifu wowote ambao shetani ameupanda juu ya Tanzania, ukae kama kilemba cha giza juu ya familia zetu, juu ya watoto wetu. Nilikwambia walipoenda kupeleleza nchi, waliona uvuli uliwazuia kuona ya kwamba ile nchi wanatakiwa kumiliki. Uvuli unaweza ukasimama ukazuia kuona ya kwamba Kanani ni ya kwako. Kwa hiyo ninachokuambia katika maombi haya, tunaenda kupindua kila uvuli wa giza. Sipindui mtu, sipindue mtu. Uvuli wa giza uliosimama ili kukunyima neema ya Mungu isifike ulipo. Vita vinapokuwepo, mashindano yanapokuwepo, uharibifu unapokuwepo, hata kama una vitu vizuri dukani na vinahitajika, hautaweza kufikiwa. Imekunyima neema ya Mungu isifike kwako.
Haleluya. Kwa hiyo lile giza, ule uvuli, giza ambao shetani amesimamisha juu ya Tanzania, wawe waoga tu, waishi pasipo matumaini, wakipita hapa sio maisha walioyazoea. Tunapindua hilo giza kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, kila uvuli, kila uharibifu, kila mauti iliyosimama juu ya nchi yangu, kila mauti iliyosimama juu ya mipaka yangu, kila mauti iliyosimama juu ya kazi yangu, juu ya familia, juu ya ndoa, kila mauti iliyosimama juu ya Watanzania, juu ya Watanzania, asubuhi ya leo napindua hiyo mauti, napindua hiyo mauti, napindua hiyo mauti, napindua hiyo mauti. Endelea kupindua, endelea kupindua hiyo mauti, hiyo mauti ya uvuli, hiyo mauti ya uzima, hiyo mauti ya uvuli, hiyo mauti ya uvuli, hiyo mauti ya uvuli iliyofanya mapatano na kuzimu, iliyofanya mapatano na kuzimu. Hebu pindua tena, pindua tena mauti ya kipepo, mauti ya kijini, mauti ya kipepo ikatilie mbali vijana wetu, watoto wetu, kaka zetu, waume zetu, dada zetu. Pindua hiyo mauti, pindua hiyo mauti, pindua hiyo mauti inayotaka vita, inayotafuta vita, inayotafuta damu. Haya, endelea kupindua. Haitakuwa, haitakuwa, haitakuwa hiyo mauti ya wasiwasi, hiyo mauti ya wasiwasi juu ya Tanzania. Tunapindua leo, tunapindua leo, tunapindua tena, tunapindua tena, tunapindua tena. Haitasimama, iwe magharibi, iwe mashariki, iwe kaskazini, iwe kusini. Ewe mauti, badilishwa, pinduka tena, pinduka tena. Na wewe kiti cha mauti, pinduka tena, pinduka tena, pinduka tena. Nguvu ya giza inayoleta mauti, pinduka tena. Rapapapa, rikoshata, ripokoshata, ripakashata, ripokoshata. Roho ya kutunyima amani, roho ya kutunyima furaha, roho ya kutunyima maongezeko. Haya, napindua. Huu ni mwezi wa maongezeko, huu ni mwezi wa maongezeko. Sitakaa kwenye giza, sitakaa kwenye giza, sitakaa kwenye mashaka, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe.